Haya mtazamaji, wakati tunaendelea basi katika episodi ya 54, ni kukumbushe kwamba unaweza kuwatumia salamu ndugu jamaa na marafiki ukawatakia sikukuu njema ya Eid. Na mimi nitasoma komenti yako hapa, tuwataje majina yao. Wewe utakachofanya utawaforwardia video tu hii, utashare video hii utawaforwardia ili kusudi waweze kuona umewakumbuka. Mambo ndio yanatakiwa kuwa namna hiyo. Sasa Brother Chu amerejea.
你被打败。
Na unaweza kuona basi Miss Tana amefurahi sana kumuona jamaa amerudi. Lakini upande wa pili Princess ambaye basi huyu bila shaka mara ya mwisho alimuaga Master Chu kwa uchungu sana.
是个坏女人。
Leo amemwona tena. Lakini sio hivyo tu, Li Hongshu ambaye walifunga ndoa kwa muda mfupi hivi na walifanyiwa mambo mabaya na huyu bibie, alipomwona dada yake amerejea tena hapa, licha ya yale ambayo alikuwa amekusudia kuwafanyia kwa kuwadhuru, hii kidogo ilimsumbua kichwa.
看来我
Sasa bibi alitaka kuondoka.
楚大哥，
Lady Tana na yeye pia alikuwa anaunga mkono kwamba kama inawezekana waachane naye kabisa huyu bibie, si mtu poa hata kidogo. Unaweza kuona hakuna aliyefurahia ujio wake. Upande mmoja tu ambao basi ulikuwa una support kwa habari ya Master Chu Liuxia kurudi tu, lakini si huyu bibie ambaye mara ya mwisho baada ya swala au tukio lile la harusi alitaka kuwa blackmail wote awaulie huko ndani. Kaleta mpaka wanajeshi wenye vyombo ambavyo basi zilikuwa ni silaha za moto zile na kushambulia lile kasri ili kusudi wauliwe huko ndani.
来人，虎将！
Hii kidogo basi ilimuogopesha sana hata mfalme. Baada ya kuona huyu bibi amekuja tena hapo, kawaita walinzi wake haraka sana wamlinde kwa sababu ni mtu anayeogopwa kwa sasa hivi. Sasa wakamuuliza, mfalme anauliza sasa huyu amekuja kufanya nini?
是不相信他。
Basi mfalme naye akasema hata mimi pia simuamini. Sijui nini kimemleta hapa.
大王，你不必害怕。今日的石观音已经不是昔日。
Wala usiwe na shida yoyote kuhusiana na mimi. Leo sikuja hapa kama Shigwa Yi. Mimi nimekuja hapa kama Lilang. Kwa hivyo basi niko tu kama mwanamke mwingine yoyote wa kawaida.
我怎么知道你没玩花？
Nitajuaje kama unachosema ni ukweli au ni uongo?
全都一样，根本就……
Wewe pamoja na Master Wu hamna tofauti yoyote. Nyinyi wote la kwenu ni moja tu. Sasa basi baada ya kuona kwa Brother Chu kuona kwamba bibi au mpenzi wake hakubaliki, akawa anataka kuondoka zake.
压境，我们已经没有还，
Ndio princess akaenda kumuomba King.
要少花，
Mwambie unajua mpaka sasa tumezungukwa na maadui wengi.
必 这么麻烦。
Sioni kama inaleta maana yoyote kuonesha kwamba sasa sisi wenyewe kwa wenyewe hatupeani nafasi.
可是没有楚留香，这里就一定保不住。
Lakini Yidi Hong naye pia alimshauri mfalme akamwambia bila Brother Chu Liuxia haya mapambano hatutayaweza.
相处不是一天两天了。
Lakini sisi kweli bwana tulikuwa pamoja kwa muda mrefu sana. Kwa nini sasa hivi tutengane?
你说呢，大王？
Wewe unasemaje mheshimiwa?
外面发生什么事？
Sasa huko nje baada ya kusikia Shigwa Yi amerudi hapo, basi wanajeshi wote wakawa wamesogea hapo wakiwa wanataka kulipiza kisasi dhidi ya wenzao waliouawa na huyo Shigwa Yi.
说石观音仇。
Kumbuka Shigwa Yi ni Lilang, ndio mpenzi wake na Master Chu kwa sasa. Sasa wote wanataka huyo Shigwa Yi auawe. Mfalme mwenyewe akaamua kutoka pale nje. Wanasema auawe Shigwa Yi, auawe Shigwa Yi. Shigwa Yi ameuawa rafiki zetu, ameua ndugu zetu wengi sana. Hapana, wengine tuna machungu bado, ndugu zetu hawajapumzika kwa amani. Auawe huyo Shigwa Yi.
各位，
Basi King ikabidi kusimama na kuongea. Anasema nyinyi wote nisikilizeni.
大敌当前，
Mtakuja kujutia hiki ambacho mnakizungumza. Hatutaki kutengeneza uadui na mtu yoyote. Basi na wao wakasema hatumtaki huyo Shigwa Yi katika jeshi letu.
你们敢？
Umesikia kitu watu wanasema?
石观音是我们的仇人，仇人站在同一个
Shigwa Yi ni adui yetu. Hatuwezi kukaa naye hapa, huyo ni adui yetu.
死，属下心
Kama ni hivyo utakapotupa amri za jeshi sisi hatutafuata. Wanajeshi wakaanza kujiua wenyewe. Baada ya kuona hivyo Master Chu ilibidi aingilie kati. Wewe fikiria watu wanajipiga panga wenyewe wanajimaliza.
请各位稍
Jamani, hebu kila mmoja atulie kwanza. Msiwe na shaka lolote, nisikilizeni.
当日那个杀，
Shigwa Yi aliyeko hapa si yule ambaye mnamfikiria nyinyi.
我们就算杀了他，也
Na hata kama mkitaka kumuua haitasaidia chochote.
改过自新的机会。
Hebu tumpe nafasi na yeye kidogo ajirekebishe kwa makosa yake.
他 说话
Wewe ni nani unayemtetea?
就放。
Hatuwezi kumruhusu kuungana na jeshi letu sisi. Auawe Shigwa Yi.
我的话行不行？
Jamani, hebu muwe na akiba ya maneno.
大家都很痛恨石观音。
Ninajua kuwa wote mnamchukia sana Shigwa Yi. Sasa huyu aliyekuja ndo anaitwa Thrash.
而已。既然他
Anaitwa Thrash ama unaweza kumuita Liu Mei.
为什么不能放他一条？
Mara ya mwisho tunajua Liu Mei alikuwa ni dada ambaye ni ndugu wa Sister Hong ama Chang Sung Hong. Wakati anauawa akiwa na mgosi, alimwachia mgosi kama vile ujumbe amtafute Liu Mei ama basi kwa jina lingine anaitwa Thrash. Ndio huyo karejea hapo. Yuko na mtu mmoja wameongozana huyo. Sasa wakiwa wanapiga piga kelele pale, akasema inatosha.
一念之间，
Hatuwezi kuruhusu mabaya na mema yakatufanya sisi tukawa tunachukiana.
也是石观音的手下。
Mimi nimeshawahi kuwa chini ya Shigwa Yi.
这罗盘之母和极乐之心都是经我手所。
Hata hiki kifaa mnachokiita Mother of Compass, lakini vile vile ile hazina, vyote hivyo vimepatikana ni kutokana na msaada wangu mimi.
因为我的相公是月亮城的人，我就要为月亮城着想。
Kwa kuwa basi nyinyi wote ni watu ambao mmekuwa hapa Moon City kwa muda mrefu, mimi sioni haja ya kuruhusu kwa namna yoyote ile muendelee kumwaga damu.
们写，
Akatoa kisu chake akajikata damu yake katika mkono.
不够我还。
Akasema nafanya hivi ili muone kuwa namaanisha. Anza kujitoboa toboa. Unaweza kumuita Liu Mei au unaweza kumuita tu Wu Mei. Sasa katika hiki kitendo alichoonyesha hapa, alionyesha kwamba anachosema anamaanisha. Hataki watu wazozane, ni kutokana na kwamba anaamini kwamba basi bado wanaweza kukaa page moja wakaongea na yale mabaya yote yakaondoka. Yeye alipokuja ndani ya sekunde chache tu aliwashawishi wale wanajeshi wakaondoka. Sasa alipodondoka pale chini, unamuona sasa bibie Shigwa hii, ama unaweza kumuita Lilang, akamuona akasema afadhali sasa yuko salama. Hao wawili wanajuana. Baada ya pale wamepoteza fahamu, lakini hawa wawili wanajuana. Shigwa hii ama Liu Mei, I mean Lilang pamoja na Wu Mei wanafahamiana kwa vilemba. Story yao nafikiri unaikumbuka wakati basi Lilang ama Shigwa hii alipomsimulia Master Chu kwamba ni jinsi gani ambavyo aliwahi kukutana na huyo binti.
你看，
Aliwakuta wanauzwa katika soko la watumwa. Nafikiri utakumbuka ile story.
我就不是特别讨厌那个
Baadaye walitafuta muda wakamruhusu basi huyu si ndo mpenzi wake ili aweze kufunga lile jeraha.
救
Anamwambia kwa nini umechukua hatua kama ile? Haifai kabisa. Basi wale wajikazi pale ndani waliruhusiwa kwenda zao.
我这么做，还不都是为了你？
Hivi unajua kuwa kila kitu ninachofanya hapa nafanya kwa ajili yako? Akamwambia unamaanisha nini?
我把宝藏献出去，本来是想，
Mimi hata zile funguo nilizozitoa, ile hazina, ile Mother of Compass, nimetoa ili wewe ndio uwe kiongozi wa hapa.
竟然三两下子就被
Huyu kiongozi aliyeko hapa ni mtu rahisi tu wa kumshinda.
反败为胜的机会，
Na sasa huu ndo wakati wetu wa kupata ushindi dhidi ya Chu Liuxia pamoja na huyo huyo Shigwa Yi.
他 们一走了之吗？
Tusiruhusu watutoroke tena.
原来如此，
Sasa nimekuelewa.
那你不报你姐姐的仇了？
报。
Lakini hautamlipizia dada yako kisasi? Akasema huyo dada naye sijui hata.
不过，君子报仇，10年不晚。
Lakini tukisema tunataka kulipa kisasi hatujachelewa.
我就不信，以后就没有报仇的
Mimi sina imani eti kwamba tutakosa nafasi ya kuja kumlipizia kisasi katika siku zijazo. Lakini unajua chuki si nzuri.
够我们吃一辈子的了。
Kama tutaweza kumiliki au kutawala hapa, si tutakuwa tayari tuna kila kitu, tunataka kulipiza kisasi cha nini?
我们机会了。
Kumwambia ina maana unielewi? Hatuna tena muda wala tena hatutaki kurudi nyuma, tunakwenda mbele kwa mbele. Akasema nimekuelewa. Sasa binti anamzabuaga jamaa makofi na jamaa hafanyi chochote.
你知道，对，
Mwambie hivi unajua ni kitu gani ambacho mimi nataka?
可是我的路，
Nataka njia yetu iwe nyepesi, iwe rahisi, twende mbele kwa mbele.
计 划完成之前，我觉
Tusiruhusu mtu yoyote kuingilia mipango na mikakati yetu.
你会一直在我身边帮我的，对吗？
五妹今天这么做，真是大出我的意料。我没想到她居然会站出来为我说话。
Mimi sikutegemea kabisa kama nitamwona Ume akija hapa leo.
毕竟是你从小把她带大的嘛。
Lakini umemkuza tangu alipokuwa mtoto mdogo. Huu ni wakati muhimu sana kwako.
话的。
Labda mngepata muda kwa ajili ya kuzungumza nyewe wenyewe. Wakati wakiendelea hapo, dada mtu ni kama nafsi yake ikamsuta.
那么你呢？
Kumwambia, je, na wewe vipi?
在所有人都想杀我的时
Wakati watu wengine wote walipokuwa wanataka kunishambulia waniue, wewe akilini mwako ulikuwa na wazo gani? Sasa anaongea na Li Hongshu.
候，在阿姐这边，
Akamwambia, mimi bado naamini wewe ni dada yangu tu.
我恨 阿姐吗？
Akamuuliza, kwani haunichukii wewe?
没有阿姐，红袖早就死了。
Bila ya wewe dada yangu, hakika mimi ningeshakufa siku nyingi sana.
Kwa hiyo
即使阿姐要杀了我，
hata kama ulitaka kunimaliza,
我也没有怨言。
mimi siwezi kuwa na malalamiko yoyote.
不，红袖，你应该恨阿姐的。
Mimi najua lazima utakuwa unanichukia sana mimi dada yako.
场战争中最痛苦的就是
Maana yake umepata wakati mgumu sana kupigana vita vingi tu kwa ajili yangu.
你，是你唯一的哥哥，
Mimi badala ya kukutetea na mimi tena nikaingia katika mkumbo wa kukushambulia.
始作俑
Katika hali kama hiyo sijui kama unanichukulia mimi bado ni dada yako.
是你的阿姐，我，请原谅我。
Anamwambia tafadhali naomba unisamehe sana.
说了，
Sema lakini dada, hebu acha usiseme hivyo.
都是红袖命不好。
Wala usifikirie vitu vingi, labda pengine ndio hatima yangu niliyoandikiwa.
阿姐，你知道吗？
Hivi dada, unafahamu kwamba jana usiku mimi nimepata ndoto?
他做了一个梦，姐，
Nilikuota wewe, mimi pamoja na brother Chu.
还有楚大哥，我们几个在一块儿
Nikaota tuko pamoja.
围在一起唱歌，
Tunaimba, tunacheza kwa furaha sana.
特别高兴，特别。
Yaani tulikuwa na furaha kweli, tulikuwa na shangwe sana.
有的时候我就在想，
Kuna wakati mwingine wanafikiria kwamba
人这一辈子要是没有，
maisha yatawezaje kuwa mazuri kama tukiamua basi tuishi kwa amani bila ugomvi. Yaani maisha yatakuwa mazuri kiasi gani kama tukiishi kwa amani bila kupigana au kuzozana.
但愿接下来
Anasema anatamani yasitokee mambo mabaya katika siku za mbeleni.
发生不好的事。
Anaongea na dada yake, anamueleza anachokitamani, yani maisha yake anayatamani yaweje.
如果
Akasema mimi nafikiria labda kama basi ikiwa imetokea hivyo,
我这一辈子可能都不安心。
kama haitakuwa hivyo basi mimi sitapata amani tu ya maisha. Amechoka huyu binti kupigana pigana kila mara. Asante sana kwa mwanadada anaitwa Naomi William. Yeye ananiuliza bwana, tukitaka kukuchangia Idi inakuwaje?
不会
Haya Naomi, mimi nimeweka namba yangu hapo. Sio mbaya bana, nikipata Idi yangu kuna ubaya? Nitumie kaidi kidogo na mimi nifurahi hapa.
听，
Basi anasema basi mdogo wangu usijali, kila kitu kitakaa sawa.
让
Wala tusiache mtu yoyote aingilie amani yetu.
阿姐，
Akasema basi dada, mimi nimekuelewa.
阿姐，我们一起来祈祷好吗？
Nafikiri tuendelee kuombeana mimi na wewe dada yangu. Basi waliambiana pale maneno ya kufarijiana na mambo kama hayo, na unaweza kuona basi licha ya kwamba Bibi Lilang alikuwa ana hofu sana kwa mabaya aliyoyafanya kwa ndugu zake, lakini basi amekuta ndugu zake sasa hivi hawana tena kisasi juu yake, yani wanataka amani zaidi. Haya, wakati huo King naye basi ana mengi anayoyawaza. Akasema lakini tumejitengenezea maadui wengi kwa sasa. Basi wakati huo alikuwa na jopo la watu pale ndani.
对方
Haya mheshimiwa, sasa
经过这个大峡谷，
nina mengi ya kukueleza.
宽后窄，最窄的地方只能容纳一人通过。如果我们能够在这里设下埋伏的话，一定能杀对方一个措手不及。
Basi Master Chu alianza kumueleza mfalme mbinu ambazo wanaweza kuzitumia ili kupigana na maadui zao ambao hawa mara zote wametaka kumtoa katika ngome yake mfalme huyu. Na upande huo wa pili unaongozwa na mtu mmoja anaitwa Master Wu Hua, ambaye basi huyu ni mdogo wake kabisa kabisa na Shigu Yi ama Lilang. Sasa unakumbuka mara ya mwisho yeye ndo aliyebakia katika kasri lile. Sasa leo wakiwa wamejichanganya kwenye 18 wakajikuta wamezungukwa katikati kabisa katika eneo ambalo kulingana na mipango au plani ambayo wameitoa Master Chu Liuxia, hii maana yake ni kwamba wana uwezo wa kushindwa ile vita yao.
不过他们人那么多，
Mmeona jinsi ambavyo tumeweza kuwakamata wengi. Hii kweli hii mbinu inafanya kazi.
这个方法只能拖一时，
Lakini hii mbinu inaweza ikawachelewesha tu, ila tusifanikiwe moja kwa moja kuwaondoa.
兵买马。
Mimi naona tungehitaji majeshi zaidi.
而且等他们下次再来的时候，已经有所防备，
Mara nyingine kama watajitokeza kama walivyojitokeza mara ya mwisho, hatutakiwi kumalizwa katika vita hii, yani kuuawa katika vita hii wengi kama
我们根本就无法。
我想趁着天黑把火炮运上山。
mwanzo. Mimi nafikiri bado na idea ile ile, tungejificha katika milima, lakini hatuna wanajeshi wa kutosha na silaha za kutosha.
火药不够。
火
Akasema wala usijipe wakati mgumu.
人，哎，
Mimi ninachojua tunaweza kutengeneza mitego yetu na tutawashinda tu.
没有，一 声大火去啊，老，
Mgosi akafurahi sana. Akasema ndio, ni kweli kabisa. Silaha ni kitu chochote, hata mawe ni silaha. Basi hatuna muda wa kupoteza, twendeni kwenye hiyo milima.
好办法。
Umeona, si nimekwambia? Basi wakatengeneza ile plani ambayo walikuwa wameipanga. Waliwashambulia maadui zao wakiwa hapo katikati, wakiwa hawajui wanachomoka vipi. Na wao walitumia silaha zao wakitoka juu ya milima kuingia hapo katikati kupambana nao, ile unaambiwa ile battle ile ya one on one kabisa.
Haya, huyo anasema kazi nzuri sana DJ. Wewe unasema unaitwa Aziza Saif kutokea Saudi. Asante sana Aziza Saif kutokea Saudi. Aziza, iko wapi idi yangu bwana? Iko wapi idi yangu? Hebu nitumie idi yangu mara moja hapo kwenye M-Pesa. Asante kwa Fatma pia unasema leo umekuwa wa kwanza, unaitwa Fatma kutokea Oman. Asante pia kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia na unaweka komenti yako sasa hivi. Fanya hivyo, weka komenti yako, mtakie mtu mmoja salamu za Eid. Kama ni rafiki au jamaa yako, mtu wako wa karibu. Hakikisha unaandika tu hapo chini, niambie tu bwana, mimi namtakia Eid njema fulani, taje kwa jina lake pale, ili basi mtazamaji ni msome hapa katika comment. Halafu wewe utakachofanya, wewe utamforwardia tu video pale akasikilize mwenyewe jinsi ulivyomtakia heri ya sikukuu ya Eid. Hao wanapigania nini? Sasa hapa unaweza kuona binti alitaka kumuuliza Master Chu ajue.
的那些
Akasema wasikiza nikwambie, unajua upande wa ndugu yako yeye amekusanya watu na sasa anataka kujikuta na yeye ni mtawala.
夺利的事，
Unaona anagawa jeshi la mfalme kwa ajili ya kuhakikisha anataka kumshusha mfalme. Sasa akamuuliza, wewe mbona hujaenda kupigana kuwasaidia?
可惜我没这个能力。
Mimi sihitaji kwenda kupigana. Haya, akamwambia sasa, kaka, huu ndo wakati sasa. Sasa unajua tena Tana jinsi alivyo mtu fulani vimchangamfu hivi.
要吃自己。
Kaja na kila kitu, yani anamwambia sasa huu ndo muda wetu sasa. Wakati huo akiwa amesimama pale,
喂，你这什么意思？
bibi akachukua kile ambacho Tana alikuwa anampa Brother Chu. Kumwambia sasa, kama ulitaka kuwasaidia watu kule chini, kwa nini tusifanye njia nyingine? Kile chakula akakimwaga. Miss Tana akabaki anashangaa.
对呀，
Akasema sasa nimeelewa. Hivi kwa nini hatukufanya hivi?
一定是恶
Nafikiri mara zote watu wakipigana bila chakula lazima wataishilia kupatwa na njaa.
就打不下。这些
Hii maana yake ni kwamba vita itaisha. Hao wote wawili watashindwa kuendelea kupambana kwa sababu vita itaisha kutokana na njaa.
够聪明吧？
Basi unajikuta wewe ni mjanja zaidi. Wakati wote ulikuwa wapi haujamsupport Brother Chu?
辛 苦
Hapo ni Tana sasa anamzodoa bibi Lilang.
的侍卫，柴生火，不要让香
Jamani msigombane. Sisi tunachotaka ni amani tu. Ikiwa basi tumefika hapa tulikofika, tuna njia nyingi za kuendelea mbele. Miss Tana sasa anachukia kweli akimwona Brother Chu mara zote anamsupport Lilang. Sikiliza nikwambie wifi, ngoja nikusaidie.
不用了。
Sihitaji, naweza kufanya mwenyewe. Unaambiwa Tana hataki ushirikiano wowote na wifi yake. Ni kwa sababu pia huwa anampenda sana Brother Chu. Sasa kule chini wamepigana vita kweli kweli, siku nzima wao wanapambana tu. Sasa bibi alikuwa ashaandaa misosi, yeye ameamua atakula mwenyewe. Unaweza kuona hapo sijui ni mbwa hawa, sijui ni kitu gani, sijui ni mbuzi. Walikuwa wameandaliwa wengi wa kutosha. Ukienda Uchagani hii wanaita ndafu. Basi mbuzi na pakwa pakwa viungo pale, natiwa chumvi kila kitu. Sasa wakiwa wanapigana pigana pale, wakaanza kusikia harufu nzuri ya nyama. Wanasikia harufu nzuri ya barbecue ikiwa inaendelea upande wa pili. Sasa ile wakiwa wamezubaa kutokana na njaa walionayo na harufu nzuri ya chakula, wakawekwa chini ya ulinzi. Hizi zilikuwa ni mbinu ambazo zimetolewa pia pale na Lilang. Basi wakawa wamewekwa under arrest. Sasa wanapelekwa upande wa pili. Hii ni kusema sasa vita hivi kwa maana moja au nyingine vimefanikiwa kwa upande wa Master Chu jinsi alivyoleta mbinu, lakini vile vile pia Lilang alivyoleta mbinu kwa upande wa mfalme.
是天
Sasa upande wa mfalme unaanza kufanikiwa. Sema ndio maana napenda kuwa karibu na wewe. Umeona pia Tana ana nyota nzuri sana.
女人话。
Jamani, acheni kunisifia basi. Yuko kule mtoto wa kike anapiga mbuzi tu. Haya mtazamaji, tumeikamilisha episodi ya 54. Nataka kuona comment za watu wakipeana salamu za Eid, lakini pia na mimi pia jamani, DJ wenu leo sikukuu ya Eid, kama nitakuwa nafanya mambo haya ili nyie mfurahi, si mbaya pia, nimeona si vibaya nikiwashirikisha. Ikiwa kuna mtu anataka kunitumia sikukuu yangu ya Eid katika M-Pesa yangu, basi aniambie tu katika sehemu ya comment, au kama unaijua namba yangu nitumie tu. Na mimi nitafurahi sana nikipata sikukuu ya Eid nikiwa hapa studio kwangu hapa. Naendelea tu kuenjoy hapa na mimi kidogo napiga na kasoda kidogo, si mbaya. Kipata kumi kumi zile, si mbaya kabisa. Mara moja moja sio mbaya. Leo sikukuu ukitoa kuna shida. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Asante kwa muda wako. Shout out kwa kila mtu ambaye leo anafurahia sikukuu ya Eid, na mimi nakutakia sikukuu njema. Hakuna ubaya wowote leo kila sikukuu yako, na wale ambao pia wana uhitaji, ukipeleka kazawadi mahali fulani, wale wakifurahi basi na wewe unapata baraka na thawabu, si ndio? Maana yake umetoka katika mfungo, si ndio? Maana yake Basi fanya hivyo kwa ajili ya wale wote ambao unaamini utasababisha tabasamu kwao leo. Maana yake si kila siku itakuwa ni Eid, si ndio jamani? Maana yake hapa tunasubiri mzunguko mrefu tena ili tufike katika kipindi hiki ambacho watu watapita katika funga mpaka ifike katika majira kama haya. Mimi nawatakia kila laheri wote nyinyi mnaofurahia, mfurahie kwa amani, pasiwe na shaka lolote wala basi tafrani. Usisahau kwamba tumeanzisha channel mpya ya YouTube ambayo ukienda katika linki hapo chini, nimepini linki hapo, unaweza kuipata channel hiyo, lakini namba yetu ya simu ya M-Pesa iko hapo pia, tukumbuke basi. Asante, tukutane kwenye episode ya 55.